Na sikubahatika kuwaona lakini wakati huo. Amen. Lakini amini usiamini nakwambia hapa wengi walivyoandikiwa ni kwamba kuna siku itafika utaimbiwa wimbo cha kutumaini sina ama kazi yangu ikisha nami, hiyo itafika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni mwili wako wa nyama tu peke yako utapumzishwa, lakini kuna mwili mwingine ambao kwa hivyo sisi hakuna kufa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alikufa ili akaweze kutuondoa katika hukumu. Sisi hatuna hukumu tena. Utakapokufa na kuvishwa mwili mwingine, ukifa ni direct unaenda wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini pale utakapolinda wokovu wako, utakapotunza vizuri, utakapotenda ile mapenzi ya Mungu ukiwa hapa duniani, wacheni niwaambie, paradiso inatafutwa ukiwa bado uko wapi? Hapa. Lakini siku utakapoweka kishogo, kwisha. Hakuna cha rest in peace hapo, hakuna. Mimi sitatamka neno hilo. Yaani hata kama ni mzee wa kanisa, eti rest in peace ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ndiye anajua kama rest in peace. Hata nikwambia rest in peace, wacheni niwaambie kanisa, mimi siwafichi. Amen. Hata mimi wakati nitakapoweka kichwa siniambie mchungaji rest in peace ya kutoka wapi. Kama ni rest in peace nikwambie sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka rest in peace nikwambie sasa hivi. Ni kutafuta wokovu. Amen. Uwe mtakatifu, tafuta paradiso bado uko hai. Lakini eti wakati utalala unaanza kulimbikiziwa sifa eti ho alikuwa mwema, ho pale ukifa hakuna cha alikuwa ni mchungaji, alikuwa na matendo yako ndio atakayosema. Tupo pamoja? Haleluya. Kwa hivyo hakuna cha ari hai, hakuna, futa kabisa kwa akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kutafuta wokovu na utakatifu tukiwa hapa. Paradiso tuitafute bado tuko hai, tukijua kwamba hukumu yetu imeondolewa, lakini ni wewe mwenyewe ukaweze kusimama na utende iliyo haki mbele za Bwana, mbele za Bwana. Tulivyokaa namna hii, hata siku ya mwisho inafaa tukaweze kukaa kama hii, kama hivi. Itasikitisha sana kufika pale unashangilia na kuimba na malaika na kwa kama Lazaro na yule tajiri. Hivi tulivyokaa namna hii, ni tuweze pia katika kula tukakae kama hivi. Yaani kishangilia vinamuona Brian yuko pale. Jamani, Mungu ni wane. Siku kufika pale Girima hapo kule upande wa pili, pata shida nini kwa pale. Nakwambia sio fundisha, utafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna mambo mengine ambayo yatafanyika kule na utetezi hakuna, hukumu itafanyika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kwa sasa hivi fundisho limekuja kwako kujua kwamba hiyo hukumu ishaondolewa na Yesu Kristo ndiye alikufa msalabani akawa kafara ni kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuende point number 3, alafu tuingie Sunday school. Jitayarisheni. Sunday school mjitayarishe. Hata hivi nikiendelea na point number 3 ni muwe mmejipanga hapa. Maana sitaki kupoteza time. Sunday school, mwalimu hakikisha unafanya bidii. Bwana Yesu asifiwe. Point number 3. Point number 3. Point number 3. Sunday school mjitayarishe. Kristo alikufa ili atufanye watakatifu bila lawama na wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu Kristo alikufa akaweze kutufanya sisi tuwe watakatifu bila lawama na wakamilifu. Haleluya. Kitabu cha Ibrania 10:14. Naomba nisomee hapo kwa Ibrania 10:14. Hiyo ni point namba. Nitauliza maswali baadaye. Baada ya hili fundisho. Amen. Nitauliza point number 1 wa baba mjibu, point number 2 mama mjibu, vijana mjibu. Mimi sitaki kufundisha watu ambao akili zao haziko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko sawa sawa? Nimeleta peremende hapa, ziko hapa. Nimeleta peremende na peremende, kuna gomba ziko hapa. Nimeleta. Kwa hivyo kama utajibu swali, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kristo alikufa ili atufanye watakatifu bila lawama na wakamilifu. Tusomee kitabu cha Waibrania 10:14.
Waibrania 10:14.
Alafu Brother Chege utanifungulia Wakolosai 1:22. Tupige hayo mafungu yetu kwa pamoja. Wakolosai 1:22. Asoma Waibrania 10:14.
Waibrania 10:14 nasema hivi: maana kwa toleo mmoja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa.
Kwa sababu kwa dhabihu moja amewafanya kuwa waaminifu milele wale wote wanaotakaswa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, tuunganishe na Wakolosai 1:22. Sunday school mtakuja tu hapa mjipange. Kimaliza hii point number 3 tunaenda kwa matumbuizo. Na wale wenye kusanya sadaka mtafanya hivyo ili tukaweze kukamilisha hiyo sehemu. Wakolosai 1:22.
Wakolosai 1:22 inasema hivi: Katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu, wasio na mawaa wala lawama.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani katika kufa kwake akajitoa yeye mwenyewe katika mwili ili akatufanye sisi kuwa watakatifu bila nini? Lawama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kufa kwake pale msalabani ilitupatia nafasi sisi kwamba tukaweze kuwa watakatifu, na pia katika kuwa watakatifu tusiweze kuwa na lawama lolote yoyote. Maana wakati Adam na Eva walipo, naomba uniondolee hii dude, inaitwa dude, niwekee kule. Niwekee tu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati Adam na Eva walipoivunja ile sheria ya Bwana, wakaweza kula lile tunda ambalo waliweza kukanywa kwamba wasiliguse wala wasile. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo lawama ilipoingia, husuda ikaingia, vitu vyote vikawa ni ghadhabu walivyofanya mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utakatifu ikawa hakuna, lawama ikawa imejaa. Lakini kwa kufa kwake pale msalabani akatufanya sisi kwamba tukaondolewe katika hatia, tukaondolewe katika lawama, akatufanye kuwa watakatifu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapo ulipo wewe sasa hivi, Yesu Kristo alikufa ili akakuondolee lawama na ukawe mtakatifu. Ni sharti yako kwamba wewe kazi yako ukautunze utakatifu ambao Mungu ameweza kupa, ili siku ya mwisho atakapokuja katika dunia akakukute kuwa uko kamili na uko tayari ni kwa ajili ya kumlaki yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaenda katika sehemu nyingine baada ya matumbuizo. Asante. Mbarikiwe sana katika sehemu hii. Karibuni sana, asante.